Nasisitiza, uongozi umefanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi kwa maslahi mapana ya furaha ya wanayanga. Maoni yote ambayo mmeyatoa na mtaendelea kuyatoa kwenye vyombo vya habari, waandishi wa habari, wachambuzi, sisi Yanga hatutamjibu hata mmoja. Hatutamjibu hata mmoja wenu. Tutakwenda kuleta majibu yetu kwenye pitch. Mtakwenda kuona kwa nini maamuzi haya yalifanyika na viongozi walitarget nini. Majibu yote ya maoni yenu na maswali yenu na hoja zenu yatakwenda kujibiwa ndani ya kiwanja mtakapokwenda kuiona Young African Sports Club timu yake itakapocheza chini ya Ramovic. Kwa hiyo tumieni muda huu vizuri, toeni tu maoni yenu. Hamtanisikia mimi kama msemaji wa taasisi hii, hamtamsikia kiongozi yoyote wala mwanachama yoyote katika sisi atakayekuja kubishana na nyie. Focus yetu wanayanga itabakia kwenye kuiandaa timu yetu, na pale ndiko ambako wanayanga furaha yao inapatikana. Kama tulivyoitengeneza tukiwa na Nabi, tukaitengeneza tukiwa na Gamondi, na sasa tunaungana kuitengeneza furaha yetu na malengo yetu makubwa tukiwa na Ramovic. Leo inshallah kutakuwa na taarifa nyingine mbili kubwa ambazo uongozi wa klabu ya Young Africa utazitoa kwa wanachama wetu. Maboresho bado yanaendelea kufanyika, na maboresho haya tumeshawaeleza wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Kama taarifa hiyo haipo kwenye Yanga app, hiyo ni takataka kama takataka nyingine zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii. Muda sahihi tutawatangazia, mtakwenda kupata taarifa yenu Young Africans. Tutakwenda kufanya maboresho mengine, ziko nafasi nyingine zitaongezwa kwenye technical bench yetu, kwenye idara yetu ya ufundi, kuhakikisha tunakuwa imara zaidi ya jana na tunayatafuta mafanikio makubwa ambayo ni ndoto ya kila mshabiki, kila mwanachama na kila mpenzi wa klabu hii ya Young Africans. Kwa hiyo leo taarifa hizi mbili kubwa zitatoka na tutajiandaa vizuri sasa kufunga kurasa hiyo ya maboresho ya benchi la ufundi, alafu tutafungua kurasa nyingine. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilisema ni wajuze ndugu zangu waandishi wa habari, na kupitia nyie wanayanga wapate kuelewa nini ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Jambo la pili tumesema ni ratiba sasa ya kikosi chetu. Tumekuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa Young Africans ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wengi ambao wanakwenda kwa majukumu ya national team, wengi wameshafanikiwa kukata tiketi ya kushiriki AFCON ya Morocco. Wengi. Yeah. Jana Musonda kapiga kamba Zambia, nao wamekwenda. Aucho juzi kafuzu akiwa nyumbani. Wengi tayari Mali, Burkina Faso, wengi Zambia, yes, Musonda tumemtaja. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wengi ambao wamekwenda majukumu ya timu ya taifa wamefanya vizuri kusaidia mataifa yao na tayari wamepata tiketi ya kwenda kwenye AFCON. Tuombee Mungu timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo pia ina wachezaji wengine ambao wanachezea klabu yetu ya Young Africans. Tuiombee pia dua timu yetu ya taifa ifanye vizuri kuanzia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ethiopia, tufanye vizuri pia kwenye mchezo wa nyumbani, ili na sisi kama taifa na wachezaji wetu pia tuweze kudumbukia kwenye AFCON itakayofanyika.